Kubwa sana leo hii tuko hapa skuli ya Hasnu Makame, lakini tunaona namna mabinti walivyohamasika hasa na ile dhana nzima ya Tokomeza Zero ambayo Mwanamke Initiative inaisimamia. Umejisikiaje kukutana na mabinti hawa kutoka shule hii?
Nasikia raha kila siku, unajua kuwa inspiration kwa wasichana wenzako ni kitu kizuri sana. Mimi mwenyewe nilikuwa kama hivi, kuna watu nilikuwa nawatazama. Kwa hiyo kwa wao kupata nafasi kama hizi za kukutana na sisi ambao at least tumeendelea, tuko huku mtaani tunajipambania, inawapa moyo na wao wakimaliza wanajua kabisa kama fulani mwenzetu kutoka Zanzibar aliweza na sisi tutaweza.
Na wameguswa sana na ujio wako hapa kwa sababu wewe ni kioo cha jamii, mwanamke ambaye unapambana pia. Kuna maswali uliwauliza, umeonaje pia kwenye maswali mwelekeo wao?
Mimi nawaona kwanza ni mabinti wastaarabu, wana akili, kwa sababu kusema za ukweli sikutegemea kama watanyosha mikono kiasi kile. Lakini pia tu nawaona ni wasichana ambao wanafurahia kwamba opportunities kama hizi zinakuja kwao. Ni vizuri sana mwanafunzi au mtu ambaye anajifunza akajua lengo la sisi watu kama sisi kuja hapa kwa support wao au kwa hamasisha wao kufanya vitu vizuri. So I loved them, nimependa energy yao, nimependa the way they welcomed me na wengine pia walivyo welcome. Na tunafurahi kama mama yetu Mama Samia ameona sisi mabinti zake na wasanii wengine waje hapa kuwahamasisha wana Kizimkazi kwa ajili ya maendeleo na chachu ya kielimu kwa mabinti na wavulana pia kwa ujumla.
Tamasha hili limefana Kizimkazi, na tunaambiwa kwamba Mheshimiwa Rais amelitoa kutoka kwenye eneo moja kwa maana ya kule Kizimkazi, ameleta Paje kwa ngazi ya wilaya, inaenda mkoa, taifa. Anapambana kama rais mwanamke wa Tanzania, lakini rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Una ujumbe gani kwao?
Kusema za ukweli, mimi nachofurahia kuhusu Zanzibar, kila inavyozidi kukua, ndo kila muda unavyozidi kwenda inazidi kukua. Imagine mimi nilikuwa nikienda tuseme nje kwenye matamasha, when you introduce yourself you're from Zanzibar, everybody's like, wow, that beautiful island. Kwa kuanzia tu kwenye promotion ya kisiwa chetu, we are doing much better and I really love it. Yani sasa hivi kusema wewe ni Mzanzibari unaonekana kama mtu ambaye anaishi Dubai, yani unaonekana kama yo, you're from Zanzibar, you understand? Tumekuwa kiutalii, vijana wa Kizanzibari wanapata fursa, gari sasa hivi ni kipato kwa Zanzibar, sio tu kitu cha kutembelea. Biashara, investors wengi wanakimbilia Zanzibar. Kwa nasema kwa serikali yangu ya Dr. Ali Hassan, ya Dr. Hussein Mwinyi amefanya kazi nzuri na sisi tuko nyuma yake, na ombi letu kama vijana especially kwenye upande wa tasnia ya muziki na entertainment na burudani, wasiendelee kutuacha, watuvute kama hivi ili na sisi tushiriki kwenye matamasha kama haya na mengine yanayotengenezwa, kwa sababu pia burudani ikikua tunavutia pia investment, mahoteli yanajaa. Unaona kama hii tamasha sasa hivi linalofanyika, hoteli almost zote zimejaa. Kupata tiketi ya ndege unapata kwa tabu. That shows kuna traffic ya watu ambao inakuja Zanzibar. Kwa hiyo nawapongeza sana marais wangu na waendelee, na tuko nyuma yao sana.
Shukrani.